Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Babati BDFA kimekiri kukabiliwa na changamoto kadhaa katika ligi ngazi ya wilaya ambayo inaendelea kuchezwa katika uwanja wa Kwara wilayani humo, kubwa ikiwa ni kukosekana kwa waamuzi wenye sifa pamoja na uhaba mkubwa wa waamuzi kuendana na mahitaji ya ligi hiyo. Mwanahabari wetu Elia Kimani kutoka viwanja hivyo anaarifu.
Hayo yanaelezwa na mwakilishi wa vilabu katika chama cha kandanda wilayani hapa Aidi Baha, huku pia makocha wa timu shiriki katika ligi hii ambao wamezungumza na Channel 10 wakibainisha kuwa ligi hii imekuwa yenye changamoto lukuki kutokana na aina ya waamuzi wanaochezesha.
Ni kweli changamoto kubwa tulilokuwa nalo ni la marefari katika wilaya yetu. Kwanza, idadi yao ni ndogo. Pili, marefari walio qualify wapo marefari wawili wenye madaraja ya pili. Kwa hiyo changamoto kubwa katika wilaya hii au katika ligi yetu ya wilaya ni marefari.
Wengi tu, lakini kwa sababu ndo changa, ni wachanga, naye maelekezo kila siku yanaweza yakatolewa, wanaweza wakajirekebisha huku mbele, lakini kwa sasa hivi kiukweli marefari bado.
Nilichogundua vipaji vipo, isipokuwa tatizo ambalo lipo, waamuzi wetu wana shida. Waamuzi wana shida, lakini pia nidhamu kwa baadhi ya wachezaji ni tatizo kubwa. Akaja akakanyagwa kwa mguu, ile ilikuwa red card, lakini kushangaza anatoa njano.
Ligi hii imeendelea hii leo na kushuhudiwa timu ya usalama ya mjini Babati ikipokea kipigo cha mabao 2 kutoka kwa vijana wa Galapo FC, ambapo kwa ushindi wa leo Galapo wanafanikiwa kuongoza katika kundi B. Kutoka hapa katika viwanja vya Kwara wilayani Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani, Channel 10.